Shoga yangu. Unajua ile sherehe mama Mwajuma juzi?
Nakumbuka shoga yangu.
Zile mbwembwe zote mama, kutuzana makabati, magodoro, vile vijora vilivyokatwa sare tatu tatu.
We.
Kumbe yule mama kaenda kukopasa.
Toba.
Uko wapi? Kaenda kukopasa. Sasa leo sasa wamekuja, wamesomba makabati, wamesomba magodoro, wamesomba mafriji, mimi nimecheka mbavu sina yani.
Mena ndio maana nishashindwa mambo haya. Na mwili ule nikajiingiza kwenye mambo haya mimi ningekufa.
Jamani, sasa watu wanakopa hela yenyewe kurudisha hawawezi. Mimi nilicheka mbavu sina, nakwambia navyoona magodoro yanatolewa na hilo godoro lenyewe la ulimi lishaisha mwezi mmoja tu.
Sicheke shoga yangu.
Godoro la ulimi linafanya hivi. Karibu.
Karibu shoga yangu. Umenenea shoga yangu.
Umeisha kana nyumba wapi? Na wewe kusikia uongo.
Karibu shoga yangu.
Hata kwenye miss namba 1 umepitiliza.
Zangu ndio kwanza.
Shoga yangu yote tisa, achana na Zanzibar kwa nini na nini hapa nilipo nimefukuzwa. Jana usiku nimepigika, unajua kupigika? Yaani nimepigwa, isingekuwa kukimbia ule siku mimi sasa hivi ningekuwa marehemu hapo unavyoniona. Uliza kisa, nina mimba.
Glory, mimba tena.
Mimba tena?
Glory.
Safari nimeenda Zanzibar, nimetoka sio nikaenda Dodoma huko. Hivi juzi juzi hapo nimetoka Mtwara, juzi kuamkia jana. Nimerudi na mimba shoga yangu, homa homa zisizoeleweka, mara sijui kujisikia vibaya, mara kulala nini, mimba shoga yangu. Namwambia mwanaume asinifumue. Kanipiga mie tena huu na umri wangu, nikapigwa. Ndio hivyo shoga yangu, nimekuja nishauri, yaani sina pa kwenda, jambo la kwanza, sijui nafanyaje, yaani sina shilingi dala hapa nilipo. Yaani sijui hata hiyo mimba ndo nikasema ninakaa nao nilelee, sijui hata naileaje. Hapo unavyoniona hali mbaya. Huko nyumbani mkoani utarudi usahau. Watu wanajua kutoka Dar es Salaam tena ametoka Dar na yeye unarudi nyumbani unaenda kulia shida. Mama atanielewa unadhani?
Udugu pole.
Basi cha msingi mimi nakushauri hiyo mimba bora utoe.
Shoga yangu, ndio hata sikushauri. Yaani sikushauri kabisa, pambana shoga yangu.
Unabeba hii mimba ya 9, unataka tukushauri nini?
Kutoa hapo shoga yangu mimba ya 9 inakuwa ya 10.
Shoga yangu, mimba sikushauri. Hapo pasha tu mimba ngapi?
9.
9. Na ushangaa zingine umetoa peni hapo hujui hata hesabu zake. Shoga yangu hata sikushauri, ona anavyoisha shoga yangu. Sasa wote ni mama kesho shoga yangu mimba tunazidiana. Mimba 9. Wewe mtu aina gani?
Shoga yangu sasa.
Mshoga hujauchumana kizazi chenyewe.
Achana na baba mtoto simjui huyo mimba ya 10. Upo nini?
Unatoa ya kwanza, unatoa ya pili ushtuki.
Sio sishtuki, hivyo vitu vinakuja kwa kushtukiza ndugu yangu.
Sikiliza sasa, mimi cha kukushauri hapa. Huko ulipoenda Mtwara, Dodoma, Zanzibar, kapita kwa kila mwanaume ambaye unaona kabisa huyu ana uwezo, ana hela, au huyu kidogo anakupenda, nenda kamsingizie hiyo mimba, nenda kampe, mwambie hii mimba ya kwako.
Na ukikataa.
Ukataa lea.
Wakikataa sasa, hiyo plan B, hiyo plan B, ila plan A, pita kwa kila mwanaume, wanaume wote hao 9 sijui 10, mmoja atakataa hiyo mimba, hakuna mmoja lazima atakubali. Kwa hiyo shoga yangu, mimi nakushauri wewe, nenda kafanyie hilo swala kazi, ukishindwa njoo utakupa tena, uje kwa makungu wako, sio kuelekeza cha kufanya huko udugu.
Haya.
Usimsikilize mwenzio. Shoga yangu utanikumbuka.
Sawa shoga yangu.
Kutoa usitoe, ila nenda kafanya ulichofanya, cha kufanya nilichokuelekeza, alafu utarudi.
Oh, shauri yako.
Haya, asante.
Huyu mwanzo ana kazi, wewe kazi huna. Na anosha jaza hapo kisha ukatikie, ushapewa kitu kizito, shauri yako shoga yangu. Pole.
Haya.
Kimeisha maskini. Mama tunazidia.
Mwaka 2024 mgumu. Sijui alifanya nini mwaka mpya, usute mwaka mpya ukapata kitu kizito. Dada anahangaika, dada anadanga, dada mpaka Zanzibar huyu.
Tunasoma lakini shoga yangu.
Ah, yule kazi yule soso, yaani yule soso mpaji, yaani yule anadanga kupitiliza.
Watu ni mama lakini mama tunasikia shoga yangu.
Na mbona anenepi shoga yangu? Miguu imemkaba kafi tu za genge.
Mbwa wewe. Shoga yangu. Nataka nikaoge. Nasikia joto pata.
Jamani, dunia ina vituko hii.
Baadaye. Baadaye shoga yangu.
Jamani kweli kila mtu asinenepa sababu usiulize.
Baadaye udugu, baadaye.
Haya shoga yangu. Tu. Nenda na mishemishe zangu.
Anasemaje?
Tia mimba mtoto wa watu.
Nimemtia mimba?
Ana mimba yako.
Achana naye muongo. Unajua nishaachana naye kitambo tu.
Ndio hapo sasa mimi sijui ndo ameshaleta shida tena.
Ah, achana nayo.
Utajuana wenyewe.
Niambie.
Mambo.
Niambie.
Mimi leo nimekuja kukuambia kitu kizuri. Kizuri.
Najua kwa kunimisi tu.
Achana na mambo sio ya kumisi nini na mimba yako.
Mimba.